Ni maelezo aliyoyatoa kwamba bandari zina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi, kwa maana ndio lango la kupokea bidhaa, mizigo mbalimbali kutoka nje, lakini ndio lango vile vile la kutolea bidhaa tunazokuwa tumezalisha hapa nchini kwenda kuziuza nje. Kwa hiyo ni eneo moja ambalo dhahiri kabisa linahitaji nguvu kubwa. Lakini kubwa la pili ni hili ambalo mtaalamu amesema pale, pamoja na kazi kubwa ambayo inaonekana imefanyika mpaka sasa, bado tunahitaji kuzidi kuboresha bandari zetu. Wao wenyewe wameshaanza jitihada hizo za ndani, lakini kama walivyosikia, naomba vile vile ikiwezekana tupate uwekezaji zaidi kwenye maeneo mbalimbali kuja kusaidia katika kukuza bandari na kuongeza ufanisi, kuendelea kutoa elimu juu ya majukumu ya bandari kwa wananchi wanaokuja kwenye Nane Nane, ili akitoka pale angalau awe anajua bandari ina mchango gani katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nadhani jambo zuri, na pengine ingekuwa vizuri watu wengi zaidi kadiri muda utakavyowaruhusu wapite waweze kupata maelezo haya mazuri.
Sana. Jina langu naitwa Nicodemus Mushi, mimi ni meneja uhusiano na mawasiliano makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Katika maonesho haya tumekuja kukutana na wateja, wadau na wananchi kwa ujumla ili kuweza kutoa elimu kuhusiana na shughuli za kibandari. Na kwa wakazi wa nyanda za juu kusini yale yakufanyika maonesho haya, tumewaletea habari njema ya jinsi gani wanavyoweza kunufaika na huduma za kibandari. Hapa katika mkoa wa Mbeya kwetu bandari ni kituo muhimu sana cha kibiashara. Mizigo pamoja na shehena nyingi kutoka bandarini huja katika eneo hili zikiwa njiani kwenda nchi jirani. Lakini vile vile mizigo na shehena mbalimbali kutoka nchi jirani, kwa mfano madini kutoka Zambia, hupita kwa wingi katika mkoa huu yakiwa safarini kwenda Dar es Salaam kuingia bandarini na kuanza safari. Vile vile biashara kama mafuta pamoja na bidhaa kama magari vinapita kwa wingi katika kituo hiki. Kwa hiyo kwetu mkoa huu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla ni kituo muhimu sana cha kibiashara. Lakini vile vile hapa ni katika mgawanyo wa shughuli za kibandari. Eneo hili ni bandari za Ziwa Nyasa, bandari ambayo inatukutanisha na nchi jirani, hasa nchi ya Malawi, nchi ambayo ina fursa kubwa sana ya kufanya biashara na Tanzania. Kwa hiyo tunawaambia wananchi wa Mbeya, tunawaambia wateja na wadau wa shughuli za kibandari kwamba watumie bandari za Tanzania, bandari za TPA, bandari za Ziwa Nyasa ili kuifikia nchi ya Malawi na kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizoko huko. Vile vile tunawaambia wakulima wa mazao kama matunda ambayo ndio mazao maarufu katika ukanda huu kwamba tumesikia kilio chao cha muda mrefu, na sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inakusudia kujenga miundombinu ya kuhifadhi mazao yanayoharibika haraka ili yasiweze kuharibika mpaka pale yatakapofika katika masoko. Kwa hiyo tunakusudia kujenga miundombinu ya kisasa yenye ukubwa wa kutosha kuhifadhi mazao hayo ili kuwahakikishia wazalishaji wa mazao haya ya kilimo kuwa na soko la uhakika huku mazao yao yakibaki katika ubora na usalama wake. Lakini vile vile tunakusudia sasa kuanza ujenzi wa bandari katika bandari ya Mbamba Bay. Bandari hiyo ndio itakayokuwa makao makuu ya mamlaka ya bandari kwa bandari za Ziwa Nyasa, na tunakusudia kwamba itakapokamilika ujenzi wake itakuwa kitovu muhimu sana cha kibiashara. Tunajua yako mazao mengi yanahitajika upande wa pili kwa wenzetu Malawi, ikiwemo makaa ya mawe, mazao ya chakula, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi kama samaki. Kwa hiyo tunafikiri kwa jinsi tunavyoimarisha bandari hizi za Ziwa Nyasa ndivyo tutakavyoendelea kufaidika, na hasa kupitia biashara iliyopo upande wa pili, nchi jirani na hasa nchi ya Malawi.